Lakini pia Clouds Media Group, wafanyakazi wake na viongozi wote walikuwepo hapa. Lengo ni kuhakikisha kwamba kweli tunavunja ile dhana ya kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke. Na umeuliza why tumeamua kufanya hivi. Lulu ni rafiki yangu sana na ni mtu ambaye ananisupport sana. Watu wengi hawajui hichi kitu. Leo nataka niwaambie, Lulu Diva ndiye mtu maarufu wa kwanza mwanamke kuiposti Ubahuru. Hichi kitu watu wengi hawafahamu. Ero nahisi mimi na Lulu tumekutana barabarani. Lulu ndiye mtu wa kwanza maarufu mwanamke kuipost Ubahuru kwenye peji yake ya Instagram. Tena mdau, peji kubwa na followers milioni na something. Alipost, aliniamini kwa mara ya kwanza Lulu Diva. Kwa upande wa wanawake, upande wa wanaume alikuwa ni Soudy Brown. Ila kwa upande wa wanawake Lulu Diva ndo alikuwa mtu wa kwanza kabisa kunipost. Na sikumlipa, sikumuomba, kwa mapenzi yake. So huyu ni familia wa Ubahuru. Leo Ubahuru wakati anakwenda kutimiza miaka 5, why nisiwe na Lulu Diva pembeni yangu? Mtu ambaye alinisupport, mtu ambaye alijitoa kwangu kwa hali na mali. Dili yangu ya kwanza mimi na sign ya hela nyingi. Dili yangu ya kwanza na ya hela nyingi na sign ni Lulu Diva ndo alinipeleka. Sio, mnanielewa? Yaani mimi naanza kuingiza kipato kupitia kazi yangu ya kwanza, nasema hii fedha nyingi nimeingiza, ni Lulu Diva ndo kanipeleka. Namuuliza atakwambieni hakuna commission hata 100 alopata kwenye hiyo kazi. So why asiwe pembeni yangu? So niko naye pembeni yangu leo kwa sababu ndiye mwanamke ambaye alisupport kazi yangu na umaarufu wake na ukubwa wake, alisupport mpaka leo hii niko hapa. That's why she's there.
Sawa, Lulu Diva, ukiwa kama mtu wa kwanza ambaye umesupport na umepost na mpaka kisha leo miaka 5 imetimiza, ulitarajia haya matarajio ya miaka 5 na siku ya kwanza mpaka una post uliwaza kufikia malengo haya mpaka ukaamua kufanya ambacho ulikifanya kipindi hicho?
Mi toka siku ya kwanza nimeanza kumsikia Kani, nilitambua ana kitu ambacho watu wengi bado hawajafahamu na ana kitu ndani yake. Kani ni mtu ambaye anaweza kulibeba jambo, analibeba kwa undani na likawa kubwa na likawagusa. Niliona hivyo hata kwenye baadhi tu ya vitu vyangu. Binafsi yangu mimi nimepitia vitu vingi sana, na kuna nyakati ambazo nilipitia, nilivyogeuka nyuma nilikuta watu wote wamenikimbia, lakini alikuwepo kunisapoti. Nadhani ni hivyo binadamu. Unajua, mimi ninapoona nafasi kwamba kijana anapambana, Kani ni mpambanaji, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ninampongeza hata na yeye kwa ambavyo yeye alipofika sasa hivi. Ukiangalia jina lake, kazi anazozifanya, lakini pia ni mtu ambaye ana weledi na juhudi sana. Ni mtu ambaye anajitoa, anajituma kwa watu, anafanya kazi za watu, namuona kwenye vitu vya watu. Hicho ndo kinachomfanya mtu azidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo hata mimi nilivyokuwa ninamuona kwa mara ya kwanza, kutokana na anavyoongea, anavyofikisha ujumbe, tenzi anazozitumia, nilijua kabisa kwamba hii si kawaida. Na sisi hapa Tanzania tuna uchache na uhaba wa watu wa design yake. Kwa hiyo ni lazima akipata nafasi ataitumia vizuri. Na alipofika Clouds basi kweli ilimfungulia dunia. Clouds inafungulia watu dunia, na kwa Kani imemfungulia dunia kwa kiasi kikubwa sana. Na nimpongeze na aendelee hivyo hivyo, na anapopata nafasi ya kuwashika vijana wengine kama yeye asiache kuwapa elimu au kuwashika mkono.
Sawa, tunafika hapa.
Na pia umesema kuhusiana na usawa kwa wanawake, amesema Kani hapa. Wewe ni kati ya mwanamke ambaye pia unajuhudi sana kwenye kazi zako. Unafikiri labda kwenye ile swala umeshawahi labda kuwa kwenye rumors tofauti tofauti na wanawake wenzako na pia kuwaweka sawa kwenye issue kama hii hapa na wenyewe pia wa participate kwenye issue?
Sijaelewa swali, samahani.
Inamaanisha kwamba yani wanawake tumeona kabisa kwamba mna sasa hivi kidogo mna nguvu kubwa sana kwenye jamii. Mshawahi labda kuwashirikisha wanawake tofauti tofauti, mikoa tofauti tofauti na kuliweka sawa hii swala kama ile?
Mi naona anafanya hivyo, na hata hiki alichokifanya leo ni ameshirikisha wanawake. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wa nchi hii waliofika hapa ni wanawake, na ni wanawake wa ngazi tofauti tofauti, kuanzia chini mpaka juu, kuanzia wanasiasa, wafanyabiashara, watu wa vikoba, watu wa mama ntilie, wote wamehusika hapa.
Nchi nzima mpaka juu, mpaka wauza vitumbua.
Kwa hiyo hiyo ni nafasi kubwa na ni platform kubwa, na nadhani kwa watu walioweza kufika hapa kuna vitu vingi wameondoka nacho. Yaani kama ulikuja na kitu, ulikuja tupu, basi hukuondoka kabisa tupu. Utaondoka kuna kitu kimoja hapo umeondoka nacho. Aidha umeondoka na namba ya mtu ambaye unajua atakusaidia kesho, au umeondoka na maneno ambayo yameambiwa pale ambayo ni ya busara, umepata Chakula cha ubongo, umepata chakula cha kichwa, cha akili. Kwa hiyo mi nadhani kwa hii ni platform kubwa ambayo amewafungulia watu wengi sana, na naamini hata mimi binafsi nilivyokuja na ninavyoondoka ni tofauti. Nimejifunza vitu vingi, nimemsikia Aunty Mazda pale alivyokuwa anaongea, nimeondoka na kitu na ninajua kabisa nikienda kukifanyia kazi basi nitakuwa zaidi ya hapa.